Anasema vizuri sana kaka yetu kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ambaye ametuumba sote ni mmoja. Lakini sasa karibu kasema Mungu huyo alimzaa Yesu, yani Yesu ni mtoto wa Mungu. Ndo nikamwambia tangu jadi, tangu enzi, mababu wazee wetu wa zamani walijua kwamba Mungu ni mmoja. Mungu huyo hakuwa na mwana, sawa, hakuzaliwa, hakuwa na mwanzo wa siku zake, wala hakuwa na mwisho wa siku zake. Na Mwenyezi Mungu aliyetuumba hahitaji mtoto. Kwa mfano mimi na wewe tunahitaji watoto kwa sababu tukiwa hapa duniani tunazeeka, si ndio? Kamau, kama miaka 5 iliyopita huwezi ukasema ulikuwa the same kama ulivyo hivi sasa, sio?
Kweli. Kweli.
Na miaka 10 inayokuja, sasa hivi sisi ni vijana wadogo, lakini miaka 10 inakuja lazima tutakuwa katika wazee ambao wanaitwa wazee wa pension.
Kweli.
Umeelewa?
Kweli hapo.
Sasa ikifikia miaka hiyo ndio utahitaji mtoto kwamba kumwambia, hebu baba kimbilia sukari huko chini dukani, mimi tayari nimechoka, siwezi nikakimbia kimbia. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu hachoki, hahitaji kupumzika, hahitaji usaidizi. Mwenyezi Mungu anajitosheleza siku zote. Sawa sawa. E, na, e, Mwenyezi Mungu anahitaji usaidizi.
Hapo kwa usaidizi si kweli. Mungu mwenyewe kamtuma mwanake wa pekee aje.
Aha. Sasa ndio nikakuuliza, pengine unalo andiko lolote la kusema kwamba Mungu kamtuma mwana wake, yaani Yesu ni mtoto wa Mungu?
Sikiza.
Yaani direct question. Wewe unaweza ukasupport maneno yako kwa andiko lolote kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, kwa sababu mimi nakuonyesha. Hebu msomee Qur'ani 112:1 mpaka 4.
Safi.
Asikilize.
Qurani 112:1 mpaka 4.
Swafi.
Safi, niko pale mwalimu wangu anasema Bismillahi rahmani rahim, anasema sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Swadakta. Ndio. Inasemekana uga umere atiriri, Ngai ũcio wa ma nĩ Ngai ũmwe peke yake. Nĩma. Twende.
Mwenyezi Mungu tu
Ngai ũcio rĩ,
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
ndio niwe wagĩrĩirwo kũrongorerio nĩ ciũmbe ciake ciothe
kwa kumwabudu
thĩinĩ wa kũmũthathaiya na kũmũhoya na kũmũthaitha na kũmwĩrĩgĩrĩra.
na kumwomba na kumtegemea.
Ndio Ngai ũcio ndaciarire, ndaciarire kana ndaciarirwo.
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Waigua ũhoro ũcio? Hebu mpe maiki. Waigua ũhoro ũcio wega?
Ndaũigua.
Atĩ Ngai ũcio wa Kĩrĩnyaga, Ngai ũcio wa ma, ndekire atĩa?
Ndaciarirwo.
Na ndekire atĩa?
Ndaciarire.
Ĩ tondũ ũkuga atĩ Ngai nĩ aciara nĩ kũmũtua ta mũndũ, tondũ icio nĩ ndeto ciaheirwo mũndũ arĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Ngai nĩwe werire mũndũ atĩrĩrĩ, thiĩi kũu thĩ mũgaciarane nĩgetha njiarwa cianyu rĩ cingĩhe. Nĩwona? No Ngai ndarabatara njiarwa. Mungu hahitaji hilo. Hiyo ni sifa ya kibinadamu, na ukichukua sifa ya binadamu ukampatia Mungu ni kumdunisha Mwenyezi Mungu. Huko ni kumkosea heshima Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa umemtoa daraja yake ya kuwa yeye ni Mungu ukamweka katika daraja the same na mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Mwenyezi Mungu aliyetuumba sote, hazai wala hazaliwi, bali sisi sote ni viumbe vyake alivyoviumba. Umeelewa? Hakuna siku moja Mungu kamuumba, yani hakuna kiumbe chochote ambacho unaweza ukasema ni mtoto wa Mungu, kwa sababu ukiangalia pengine hata kiubinadamu tu, sisi ni wadhaifu sana wanadamu, sisi ni wadhaifu sana. Harĩ ciũmbe cia Ngai rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmingiri tũindo tũnini mũno, we no wĩigananie hinya waku na njogu. Na Mungu ndio ameumba hiyo ndovu, sio? Lakini Mwenyezi Mungu hakuchagua Mtoto wake awe ndovu ambaye ana nguvu kumliko mwanadamu, akachagua mwanadamu kuwa mtoto wake. Wewe huoni hiyo ni upungufu?
Niulize swali.
Niulize.
Na aliyekuja kukomboa watu kutoka ukombozi wa dunia na makosa alikuwa ni nani?
Ndiyo. Hakuhitaji Mwenyezi Mungu kumtuma mwanake, lakini alimtuma kama nabii. Hebu mpe huyu maandiko akusomee 15:24, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo mtoza ushuru 15:24, Mathayo mtoza ushuru nasema, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. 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 Ehe. Ehe. Hebu mpe. Andiko linasema vizuri. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu mwenyewe kawaambia watu fulani kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Hebu mpe mwalimu aanzie 21 ili uelewe
21.
kinachoendelea katika maandiko hayo.
Mathayo 15:21 inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Kaisari,
Ndio. Ehe. Huyu ni Bwana Yesu ambaye nyinyi mnayo madai na mnaamini kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, na wengine wanadai kwamba yeye ndiye Mungu mwenyewe. Lakini akiwa duniani siku moja akawa katika kutembea kwake akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Ndiyo. Ehe. Naam. Mwanamke mmoja akamtokea Bwana Yesu siku hiyo.
akampazia sauti akisema, mrehemu, mrehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ehe. Akawa anataka kuomba msaada kwa Bwana Yesu, akamwambia binti yake amepagawa sana na pepo, anamuomba Yesu kwa kutumia neno kwamba wewe mwana wa Daudi, sio mwana wa Mungu. Waliomuona Yesu wanamtambua kama mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Mariamu. Lakini sisi wa Afrika ambao tumekuja tukabrainwashiwa, tukaaminishwa, tukapewa imani ambayo ni imani ya wazungu na imani ambayo ni potofu, tunaamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa nini hili liwepo? Hebu endelea na andiko.
Wala yeye hakumjibu neno.
Ehe. Bwana Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia
Ndio. Wanafunzi wake sasa ndio walimwendea Bwana Yesu wakamwambia nini?
wakisema, mwache aende zake,
Ndio. Mwache huyu mama aende zake.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Anapiga kelele sana, anasumbua sana nyuma yetu. Ndio.
Yesu akajibu akasema,
Ehe. Yesu akajibu akasema, sikutumwa niĩ ndiatũmirwo o tiga
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kũrĩ ng'ondu iria ciorire cia nyũmba ya Isiraeli. Hebu mpe maiki. Kwa hivyo hili ni maandiko. Andiko hili linasema Yesu aliwajibu wale wanafunzi wake, alimjibu yule mama akamwambia, mimi sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya nini?
Israeli.
Kwa hivyo Bwana Yesu, ukiona kwamba mtu ametumwa na Mungu, kidogo tumpe mama yetu nafasi aweze kupita. Nauliza brother, namna gani? Uko freshi? Naomba ukuje unisalimie kidogo. Mimi kama wewe ndugu yako mdogo, njoo tusalimiane. Salamu za Yesu, salamu za Mungu bana, wanasema. Alafu angalia gari isije ikapita na wewe bana. Mambo vipi?
Ũratarĩria
Mzee anasema naelezea maneno vizuri, ndio maana amesimama anasikiza. Vipi? Mimi naitwa Hussein, wewe unaitwa nani?
Elijah.
Elijah. Kohana hata amani.
Mwega mũno.
Wega pio.
Nĩ wate thayũ no mwega na no wa Ngai.
Dayo. Haya, naomba umsalimie pia huyu kijana. Msalimie huyu kijana amekaa hapo, alafu akukaribishe hapo kwenye kiti tuweze kujua mambo namna gani. Sio?
Ndawaigua.
Kwamba Yesu Gaile Atũmire Jesu gũkũ thĩinĩ wa thĩ na akĩmũtũma nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, ng'ondu iria ciũrĩte cia Isiraeli, ona ti ithuĩ, ti we kana niĩ kana mũcumarĩ kana mũarabu kana mũndũ ũngĩ o wothe.
Ĩĩ. Nĩguo.
Rĩandĩko rĩrauga atĩ atũmirwo kũrĩa
Arĩa morĩte.
Ng'ondu ciaku nĩwaigua ũhoro ũcio?
Cia Isiraeli.
Na mũndũ egũtũmwo nĩ Ngai atuĩkaga ũ?
Nabii.
Mũnabii wake. Nĩwaigua? Ĩni, rĩu we warutire kũ wĩtĩkio ũcio wa kuga atĩ Jesũ nĩ mwana wa Ngai?
Rĩrĩa ndabundithirio nĩ aciari.
Nĩ ũrĩa wabundithirio nĩ aciari, na Ngai nĩ amenyaga. Ndĩrenda ngũmenyithie ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ amenyire atĩrĩrĩ, aciari aku nĩ magoka na nĩ magakũhe wĩtĩkio ũtarĩ thĩinĩ wa maandĩko. Hebu tusomee Qur'ani 270 tuweze kumuonyesha kwamba haya ni maneno ambayo yako kwenye Qur'ani, yako wazi. Alafu tumuulize swali, mimi niachie kipaza sauti.
Safi, 270.
Ndiyo, twende twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema, na wanapoambiwa fuateni aliyoteremshiwa Mwenyezi Mungu, husema
Ehe, ehe, arĩa meragwo rĩu buatai ũithĩramu nĩ ũndũ ũithĩramu nĩyo ndini ya ma ya Ngai, maugaga atĩrĩrĩ, ehe, ehe, ndio ndio,
bali husema tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
maugaga ithuĩ rĩ tũtige hanini tũrũmĩrĩre marĩa twakora namo aithe aitũ, aciari aitũ makĩrũmĩrĩra. Ehe,
Ilikuwa ngapi mwalimu?
270.
270.
Swafi.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Swafi. Maugaga atia? Sasa hapa kama unavyosema wewe, unavyodai wewe kwamba wewe utafuata yale ambayo uliyakuta nayo wazazi wako, Qur'ani ishajua zamani, sasa inakunukuu maneno kama yako. Naam. Sasa unaulizwa swali kama usikiliza kwa makini.
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote wala hawakuongoka, walikuwa wamepotea, watawafuata tu?
Ndio. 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 Hebu mpe maiki ajibu swali la Qur'ani bwana Kamau. Kamau ũroria atĩrĩrĩ, ĩyo nakorwo aciari aku matioĩ ũndũ, mokire nao magĩkora aciari ao makĩrũmĩrĩra wĩtĩkio ũcio, nawe rĩu nĩ woka waigua ndeto no na ndũmĩrĩri ya ma rĩ, ĩ hihi we ũgũthiĩ na mbere na kũmarũmĩrĩra o kana nĩ ũgwĩciria kerĩ?
Ehe. Nĩ gũcenjia ngũcenjia mĩthiĩre yakwa tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa njĩtĩkĩtie tiguo Ngai arenda.
Ĩni.
Angĩkorwo Ngai ndarenda ũguo njĩra ĩyo ndĩragerera ĩ, abatiĩ njenjie.
Ehe. Ĩni. Ũcenjie o rĩo o rĩo tondũ Ngai akũhete maica maya ma gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ũmũtungatĩre na ũmũrũmagĩrĩre na ũikarage hĩndĩ ciothe ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgathiĩ gũkorana nake nĩgetha agakũhe either muoyo wa tene na tene, muoyo wa mĩndĩ na mĩndĩ, kana hihi agagũikia thĩinĩ wa mwaki wa tene na tene. Nĩwona? Ĩ hihi we no wende gũkahĩa?
Gũtirĩ o mũndũ ũngĩenda gũkahĩa.
No rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa kuga Ngai ena mwana nĩ wĩtĩkio ũtarĩ thĩinĩ wa mabuku ma Ngai, na nĩ ũhoro mũũru na nĩ ũhoro ũtagĩrĩire biũ, tondũ nĩ ũhoro nginya watũmire Qur'ani ĩikũrũke. Hebu sikiliza Qur'ani 18:4 inasemaje, mwalimu wangu? Tuweze kumfahamisha Kamau imani ya Kiislamu kabisa. Anasema ni kweli ni vizuri wazazi wake wamemuongoza katika njia ya kuamini kwamba Mungu anaye mwana, lakini ni juu yake kufuatilia na kujua na kubadilisha mienendo yake kama Kamau, kwa sababu yeye ni mwanadamu mwenye akili zake. Twende mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Eni.
Na kiwaonye wale wanaosema
Sasa Qur'ani, Kamau, imekuja kwa ajili ya kuonya, yani kukataza. Kukataza nini?
inasema na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Safi. Ndiyo. Mpe Kamau kipaza sauti.
Umesikia mambo hayo kwamba Qur'ani imekuja kukataza Ngai arakarĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa andũ kugaga atĩ Ngai nĩ arĩ mwana, na gũtirĩ handũ Ngai atwĩrĩte ithuĩ atĩ nĩ arĩ mwana.
Ndio.
That is blasphemy. Nĩ ta kũruma Ngai. We ũngĩũka wĩrwo nĩ ũrĩ kĩndũ fulani kana nĩ ũrĩ wathe fulani rĩ, we ũkuona ta ũngĩkenerera ũhoro ũcio?
Ingĩhoteteka.
Sasa Mungu kateremsha Qur'ani kwa ajili ya kuwaonya wanadamu wanao imani ya kusema kwamba Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu akateremsha hicho kitabu wakatazwe na waambiwe kwamba Mungu hana nini?
Mtoto.
Hana mtoto. Kwa sababu ukiangalia imani za Waafrika zilikuwa hivyo tangia awali. Gũtirĩ andũ maugaga atĩ Ngai we nĩ ũĩ Ngai nĩ arĩ mwana, nĩ twagĩrĩirwo kũmũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana. Hatiarĩ ũhoro ta ũcio.
Njũrie kĩũria.
Twahoyaga Ngai ũmwe tũrorete kũ?
O matu-inĩ.
Tũrorete kĩ? Kĩrĩnyaga.
Kĩrĩnyaga.
Nĩma twaroraga direction ĩyo ĩmwe, na Ngai ũcio ahoyagwo nĩ maithe maitũ rĩ, andũ matiamũhoyaga matukanĩte ta gĩtheri, mbembe na mboco, athuri na atumia na anake na airĩtu handũ hamwe. O ũrĩa tũhoyaga mũthigiti-inĩ ũmũthĩ ũyũ, ithuĩ tũhoyaga tũrorete Kĩrĩnyaga kĩu. Thĩinĩ wa thĩ ng'ima tũroraga handũ hamwe, Makkatul Mukarrama. Umeelewa ndugu yangu? Bado sisi tumeshikilia.
Ngai ngoria kĩũria.
Uliza swali yako kaka.
Ngai ngoria kĩũria kĩa mũico.
Ndio.
Rĩrĩa ndĩrahoya na wĩtĩkio ũcio wa mũciari rĩ, hoya Ngai, Roho Mũtheru na Jesu Kristo nĩ kwagĩrĩire?
Rĩu hau nĩ kĩũria kĩega woria, na niĩ nĩ ngũkũhe mwarimũ nĩgetha agũbundithie hau hangĩ hatigara. Atafsiri kwa Kiswahili.
Wakati naomba
Ehe. Oh, nimekuelewa ustadh.
venye nilifundishwa na mama kuomba Mungu, je, kwa jina la Baba
Naam. Ndio. Kwa jina la Baba. Ehe.
na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kweli ama ni uongo?
Naam, ndio swali lake, swali nzuri sana. Nafikiri kaelewa. Mimi swali langu nilikuwa nikufahamishe kwamba Mwenyezi Mungu mmoja aliyetuumba hana mtoto. Sasa anauliza huyo Mungu kumuomba kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu yafaa au haifai? Ustadh Munio, Omar Munio, faliyatafadhal mashkuran maajura inshallah.
Asante mwalimu.
Haya, karibu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamtakia rehema na amani zimshukie kiongozi wa umma, naye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpe ndugu yangu. Hivi ndugu yangu unaitwa nani?
David Kamau.
David Kamau.
Ndio.
Nyumbani wapi David?
Wanyororo.
Wanyororo.
Yeah.
Ah, wewe unasema unaomba kwa jina la nani na la nani na la nani?
Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Wakati wa Musa, Musa alikuwa anaomba kwa jina la Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo wakati Mwana hakuwa amefika.
Aha, kumbe ni kitu ilikuja ikaongezwa, eh? Ikawekwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana Ibrahimu hakuomba hivyo. Hebu mpe huo nikuonyeshe. 34:8 kitabu cha Kutoka. Musa aliomba namna hivi. Sikiliza.
34:8 Kutoka 34 aya yake ya 8 Kutoka inasema hivi 34:8, Musa
Safi. 8. Ndio. Ndio. Safi. Hebu sikiliza Kamau. Huyu ni Nabii Musa. Musa, ukisikia karaka pale msikitini tunarukuu namna hivi.
akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake
Hiki ni kichwa. Musa akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndiyo nchi. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi.
naye Musa akasujudu.
Ndiyo. Kwa hivyo Musa akafanya nini?
Asujudu.
Akasujudu akimwomba Mungu mmoja.
Moja.
Hakuomba kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Aliomba kwa jina la Mungu.
Akasujudu akapeleka uso wake chini. Pia wana wa Israeli kuna kitu na ambacho walifanya, walikuwa naomba hivyo hivyo. Hebu mpe mwalimu Nyakati wa Kwanza 3:7.
Nyakati wa Kwanza 7:3 inasema hivi mwalimu, 7:3.
7:3. Sawa, ndio. Naam,
Na wana wa Uzi 7:17 3.
7:3 Nyakati wa Kwanza.
Nyakati wa pili aya 7:3.
Wa pili, Ndio.
Nyakati ni wa pili.
Nyakati wa Pili 7:3.
Wakatazama
Hebu sikiliza Kamau, hawa ni wana wa Israeli wakatazama
wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana
ndio, ndio, the glory of God, utukufu wa Bwana
ulipokuwapo juu ya nyumba,
ulipokuwapo juu ya nyumba,
wakasujudu kifulifuli,
kumbe nao wana wa Israeli wakakuja wakasujudu kifulifuli namna hivi,
hata nchi sakafuni wakaabudu.
ndio, Hivyo ndiyo ilikuwa ni taratibu za ibada, na hiyo ibada inafanyika msikitini. Mpe Kamau, ambao wanafanya hiyo ibada wanasujudu ni kina nani ndugu yangu?
Waislamu.
Waislamu, si ni kweli?
Ndio.
Naye Yesu alikuwa anafanya hiyo ibada ya kusujudu bila ya kusema jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Yesu hakutumia hayo maneno. Mpe mwalimu nikuonyeshe. 26:39. Twende vitu.
Mathayo, wanafikiria namba ya simu.
Mathayo.
Inasema 26:36, Mathayo ni mtakatifu.
Safi. Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Naam.
36, kisha Yesu,
Hebu sikiliza. Hapa ni Yesu, kisha Yesu
akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Huu ni Yesu ako na wanafunzi 12, akaenda nao mpaka mlima uitwao Getsemane. Twende.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Safi.
Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ndiyo. Safi.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Huyu ni Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Nini? Ndiyo. Twende vitu.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Huyu ni Yesu anaambia wanafunzi, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Twende.
Akaendelea mbele kidogo.
Kwa kizungu inasema and he went a little farther, going a little farther.
Akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema.
Yesu akaomba akisema. Kwa hivyo hapa Yesu tunaona anaomba, anasema. Hebu mpe ndugu yangu. Hiyo ndiyo taratibu na ambazo ni za ibada, sio kutumia jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Si katika hiyo. Katika manabii wote hakuna nabii alitumia hiyo. Umenielewa ndugu yangu?
Kweli.
Hiyo ndiyo taratibu. Na ndio Yesu akawafunza wanafunzi wake katika 6:9 Mathayo. Sikia.
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Aha. Yesu anafunza wanafunzi wake, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Twende.
jina lako litukuzwe,
Alhamdulillahi rabbil alamin,
ufalme wako uje,
Arrahman rahim,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Maliki yaumidin, Ndiyo. Safi.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi navyo tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni,
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ghairil maghdubi,
lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na milele.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Nami mpe mai.
Amina.
Sisi tukienda msikitini kuna sura inasomwa, sura na ambayo ni kifunguo, inaitwa Suratul Fatiha. Naye Yesu pia anaonyesha wanafunzi wake kusali namna hiyo, anawaambia basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Na sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, utukufu wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Hivyo hivyo ndivyo tunafanya ibada pale msikitini. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Uko na swali la kuuliza?
Sina.
Una swali?
Nimeshukuru.
Umeshukuru. Hivi kama unasema Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Haya, unasema Mungu ni wangapi? Hebu cameraman kidogo.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja.
Hata sisi Waislamu tunasema Mungu ni mmoja. Hebu mpe mwalimu nikuonyeshe. Qurani 21:108.
Qurani
21:108.
21 108 inasema hivi: sema sikuletea wahi.
108. Safi. Sema hiyo ni Qurani, maybe hajaiona Qurani, muonyeshe.
Ndio hii hapa Qurani.
Ndio.
Sema sikuletea wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Sikuletewa wahai, sikufunuliwa, ndiyo Hapo inasema sikuletewa wahai. Huu ni Mtume Muhammad. Sikuletewa wahai, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Hebu mpe mic. Wewe unajua Mungu ni wangapi?
Ndio.
Ni wangapi Mungu?
Hapo awali nilielewa ni watatu.
Mungu ni wangapi hapo Qurani imesema?
Moja tu.
Moja tu. Mpe amalize andiko.
Je, mumesilimu?
Mpe. Qurani inakuuliza swali, je, umesilimu?
Kusilimu ndio nini?
Kusilimu ndio nini hapo sasa? Kusilimu ni kukubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpe mwalimu ni kuonyesha kusilimu ni nini. Qurani 3:18.
Qurani 3:18.
Safi.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
3:18.
3:18 Qurani.
Kitabu cha Qurani ni 3:18.
Sawa.
Unajua hii ni mpya inateleza teleza. 3:18.
3:18.
Inasema hivi.
Safi.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki
ndio Hapa inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila nani?
ila yeye tu, Yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na hiyo ndio tunasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
48:29 Qurani.
48 29.
29. Nataka kujua kusilimu ni nini?
48 29.
29. Safi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 48. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hapa naye inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na pale imesema hakuna apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja tu. Hayo tu ndio maneno unayatamka. Hayo ndio maneno unayatamka unakuwa Muislamu. Hatukupeleki kwa maji kukubatiza. Maneno tu unatamka kwa Kiarabu, tena unarudia kwa Kiswahili. Mpe mic. Uko tayari ndugu yangu?
Kweli.
Uko tayari Ukuwa Muislamu?
Kweli. Ndio.
Saa ngapi?
Sasa hivi.
Bila ya kulazimishwa na mtu.
Bila kulazimishwa.
Waislamu takbir. Neema hii namkaribisha Abubakar Koech, njoo uchukue hizi thawabu. Njoo mwalimu wangu. Ndugu yetu Kamau amekubali kukuwa Muislamu. Mwalimu wangu karibu.
Mashaallah, mashaallah. Neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wako mbali wasonge songee karibu. Ndugu yangu karibu, umesema ni Kariuki?
Kamau.
Kamau. Sasa wewe kwa Muislamu Kariuki, ni kurudia nyuma yangu maneno mangapi?
Mawili.
Sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu
Ashhadu an Allah la ilaha illallah wa
an la la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul lahi.
hadu anna Muhammad Rasul Lahi.
Tayari umekuwa Muislamu ndugu yangu. Hayo maneno machache yamekufanya wewe kuwa msafi. Yaani leo umesamehewa madhambi yako yote uliyofanya tangu ulipoanza kubalehe mpaka leo, Mungu amekusamehe madhambi yako. Ili hayo maneno ufahamu ulisema nini, utarudia nyuma yangu kwa Kiswahili. Utarudia nyuma yangu kwa Kiswahili utumani kidogo. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
Allah. Nakiri na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kukubali ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haya maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu.
Unaona eh? Hakuna kuingizwa kwa maji, hakuna kuruka bendera, hakuna kuruka moto, hakuna kupita chini ya bendera, wala hakuna kukatwa kichwa. Unaona eh? Haya ndio maneno yamefanya wewe Peter kuwa Muislamu. Sawa sawa ndugu yangu.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja kilichobakia. Tutasomewa kitabu cha Isaya 62 mstari wake wa pili. Inasemaje?
Isaya 62 aya yake ya pili.
Inasemaje Saidi?
Inasema hivi Abubakar.
Saidi.
Abubakar.
Soma soma, inasemaje?
62:2 inasema hivi Isaya.
Ndiyo. Inasemaje?
Nafika tu sasa mwalimu, 62:2 Isaya.
Inasema nini mwalimu?
Inasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Ndiyo. Sadakta. Ndiyo. Teremka. Mpe. Na wewe utaitwa jina gani?
Jipya.
Sasa katika Uislamu kuna jina mapya mazuri kama vile Ibrahim, Ismail, Isaac, Yakub. Huu tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Tunawapatia watu majina kama Ramadhan pia. Kuna sikukuu inayokuja hivi karibuni inaitwa Idi. Pia tunapatia mtu jina Idi. Sasa wewe unapenda jina gani katika majina yote nilikutajia?
Yeyote yenye Mungu atakaye nipa.
Sasa mpe huyo. Baba, Qur'ani sura ya pili 183.
Qur'ani 2 185.
185. Inasemaje?
285. Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Teremka baba.
185.
Nakufahamu.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhan.
Ndiyo. Wa nini? Mpe. Mwezi ambao kwamba Waislamu waliambiwa wafunge unaitwaje?
Ramadhan.
Kwa hivyo wewe jina lako utakuwa nani?
Ramadhan.
Kuanzia leo ni Ramadhan. Sawa eh? Ile jina yako nyumbani unaitwaje? Jina nyumbani?
Kamau.
Kamau. Utaitwa Ramadhan Kamau. Unaona eh? Kama huyu aliposilimu huyu anaitwa Hussein Mwenje. Ni mtu wa kwenu, ni mmoja wako. Halafu tuna mtu wa kwenu pia naye anaitwa, unaona huyo? Anaitwa Omar Muniu. Anatoka mlimani huko. Unaona? Sehemu jirani yenu huko Meru. Anaitwa Saidi Mwirigi. Mimi naye jirani yenu upande wa pili naitwa Abubakar Koech. Wote Waislamu hapa, hapa kuna Msomali hapa. Mpatie ndugu yangu nimsalimie. Asante. Akapata kofia na nini pia na kitabu. Abubakar unaitwa pale, Mama Muniu unaitwa pale. Ndugu yangu jambo.
Jambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Calvin Kamau.
Calvin Kamau, ohoro waku?
Niko poa.
Uko poa dadi? Asante. Leo una jambo gani mlilokuleta kwenye ukumbi wetu maswali?
Shauri tu ya kusilimu.
Waislamu takbir. Anataka kusilimu. Sasa hizi thawabu zitamnyima Huseni. Nataka Huseni umsilimishe, lakini nyumbani kidogo pale umenifurahisha kidogo. Umepiga masala ya Kikuyuni kule nikasikia raha kabisa, nikakumbuka Wambogo. Teremka.
Safi kabisa, safi kabisa. Hii ni neema kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi.
Si betri.
Wacha tubadilishe betri kidogo.
Lakini si betri.
Haya, check 1 2. Okay. Safi kabisa. Naam. Ndugu yangu nikumbushe jina lako.
Calvin Kamau.
Kamau, uhana atia mani?
Gũtirĩ na ũru.
Gũkĩrĩ okuo wega.
Ndĩrĩ kuona.
Maũndũ magĩrĩte kwagĩra. Thayũ.
Thayũ mũingĩ.
Thayũ thayũ.
Thayũ mũingĩ wa Ngai.
Thank you. Oga ũrenda gũtuĩka mũithĩramu. Nĩkĩ ta rĩngĩ gĩa kũgucĩrĩria ũmũthĩ waigua ũmũthĩ rĩu nĩguo mũthenya ũrĩa ndĩrenda gũtuĩka mũithĩramu niĩ?
Niĩ ndingĩenda gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa rĩrĩ.
Naam.
Gũthiĩ kanitha ĩ, mũndũ athiaga agathimwo hau.
Ehe. No gathimano. Okay, sawa sawa. Karibu katika Uislamu.
Asante.
Twakũgwata ũgeni mũno Thĩinĩ wa ndini ya Ũithĩramu wĩigue wĩ mũciĩ, tondũ Ũithĩramu noyo ndini kana noyo njĩra ya ma ĩrĩa Ngai anengerire andũ othe na akĩmatũma na akĩmanengereria njĩra ĩyo thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũmatongoria njĩra ya gũkinya kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe.
Nĩma. Nĩma.
Rĩu nĩũgũkiuga ciugo iria nguga uge thutha wakwa, na thutha wa ũguo rĩ nĩtũgũtaũra ndeto icio nĩgetha ũkĩmenye uga atĩa. Nĩ sawa?
Nĩma.
Tũkwanjia na rũthiomi rwa Kĩarabu, tondũ rũthiomi rwa Kĩarabu rĩ noruo rwakĩikũrũkĩirio Qur'ani, na nĩguo Aithĩramu othe tũgĩke maũndũ maitũ, kana atĩa?
Aca.
Kana wakĩrĩrwo wĩra werwo ũmũthĩ ũngĩaga gũtuĩka mũithĩramu na bathi ĩyo nĩ wamĩaga?
Aca.
Nĩ kuma ngoro-inĩ yaku wetaũrĩra we mwenyewe, wacagũra na watua itua thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ ũmũthĩ nĩndĩratuĩka mũithĩramu nĩ ũndũ wa Ngai mũmbi waku.
Nĩ kuma ngoro-inĩ yakwa. Nĩma.
Haya, ũngĩkiuge ciugo ici nguga o ta ũrĩa ndagĩkwĩra, ũkuga bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi Lai Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha
an la ilaha illa Allah illa Allah
illallah
wa
wa ashhadu anna Muhammad
ashhadu anna Muhammad Rasulullah
Rasul
Rasulullah Rasulullah Rasulullah.
Rasul Mula Rasulullah.
Namna hiyo. Waislam takbir. Kwa maneno machache, ndugu yetu umeshakuwa Muislamu. Sasa tunarudia maneno hayo kwanza kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
kutamka kwa ulimi,
nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
naye ni Allah.
naye ni Allah.
Na nakiri na kutamka kwa ulimi wangu
Na nakiri na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aya, na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Si Mungu, si wala
wala si mwana wa Mungu.
si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze, nipe hali ya kuwa mimi ni Muislamu.
Waislamu takbir! Masha Allah, huyo ni kijana wa pili leo anasilimu. Sasa hebu tuyazungumze maneno hayo yakite kwenye moyo wako kwa lugha ya Kikuyu. Uga nĩndetĩkĩra na ngoro
Ndetĩkĩra na ngoro,
na ndauga na kanua gakwa atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩirwo kũhoywo
ndauga na kanua gakwa atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩirwo kũhoywo kana gũthaithwo
kana gũthaithwo tigagia o Allah.
tiga o Allah.
Na ndetĩkĩra na ngoro yakwa
Na ndetĩkĩra na ngoro yakwa
na ndauga na kanua gakwa
na ndauga na kanua gakwa
atĩ Muhammad
atĩ
nĩ ndungata ya Ngai
Muhammad nĩ ndungata ya Ngai
na Jesu nĩ ndungata ya Ngai,
na Jesu nĩ ndungata ya Ngai.
ti Ngai, ti Ngai na ti mwana wa Ngai.
Ti Ngai na ti mwana wa Ngai.
Nĩ ndetĩkĩra na ndetĩkia.
Ndetĩkĩra na ndetĩkia.
Ngai ndongoria thĩinĩ wa Ũithĩramu,
Ngai ndongoria,
thĩinĩ wa Ũithĩramu.
Ngai ndongoria thĩinĩ wa Ũithĩramu.
Takbir! Masha Allah, raha iliyoje!
Raha iliyoje! Rĩu o ta ũrĩa ũyũ ũngĩ agĩka ũmũthĩ ũtige ũhoro ũcio we o ũcio ũmwe atĩ mũndũ agwĩta ũkaririkana niĩ ndĩ mũithĩramu, kana ũkaigua wakenerera ũndũ ũcio atĩ niĩ njĩtagwo ũna na niĩ ndĩ mũithĩramu. Na ũithĩramu rĩ, nĩ makoragwo na marĩtwa maingĩ ma kũmenyana na marĩtwa mega marĩa me maana, yani nĩ marĩtwa maumĩte kũrĩ Ngai, tondũ o rĩtwa nĩ rĩkoragwo na ũrĩa riugĩte. To kĩrĩtwa ũguo ũgetanio kĩrĩtwa ta ngari, ũgetanio Francis, mara ũretwo Peter, ũgetwo Ihiga. Mũndũ etagwo Ihiga, ũretwo Ihiga, we wĩ mũndũ ũngĩtĩka atĩa Ihiga?
Aca. Ndingĩtĩka.
Kwa hivyo kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu, majina ambayo yenye maana na majina matamu, majina ambayo ni ya kujuana. Ukiwa katikati ya ndugu zako, pengine wakikuuliza unaitwa nani, ukasema mimi naitwa Yakubu, naitwa Yusuf, naitwa Hussein, Ismail, naitwa Ibrahim, naitwa Saidi, naitwa Yusuf, naitwa Zakaria, naitwa Abubakar, naitwa Omar, naitwa nani? Teni majina Waislamu. Sharifu, Isa, Ibrahim, Yunus, Dhulkifli, Isa ambaye ni Bwana Yesu. Sisi tunampenda Bwana Yesu kabisa. Katika msikiti leo ukienda ukauliza ni wangapi hapo wanaitwa Isa, nĩ aigana thĩinĩ wanyu mwĩtagwo Jesu? We nĩ ũrĩ waigua mũkristiano aretwo Jesu? Nĩ tondũ mũtimwendete.
Hapana.
You don't love Jesus. You just claim that you love him, but you don't purely love him from the heart. No ithuĩ aithĩramu nĩ tũmwendete mũno, nĩkĩo ũkuona nginya ciana citũ nĩ tũciheaga rĩtwa rĩa Jesu, tondũ akĩrĩ mũrekio na arĩ mũithĩramu. No akĩigua ũhoro ũcio. Kwa hivyo chagua jina yoyote ambayo jina hiyo itakupa fahari. Nĩ ũrĩiguaga ũkenereire ũhoro ũcio. Rĩu niĩ ta niĩ mũndũ akĩnjĩta Hussein, njiguaga ta ndĩregekwo, njiguaga wega, ngoro ĩgatumatuma, ngaigua nginya kũrũgarũga, njiguaga gĩkeno mũno tondũ nĩ rĩtwa rĩega, tondũ nĩ rĩtwa rĩtanĩtio kana rĩmanicĩte atĩ mũndũ mwega thĩinĩ wa andũ. Wona? Rĩu we cagũra rĩtwa rĩtwa rĩrĩa ũngĩenda gwĩtwo.
Nikwambie
Tungesongesha tu kitu hapo mara moja.
sio hiyo.
Ni nini? Oh, ama mimi nirudie. Haya. Sawa. Ndio mpya. Unasikia bro?
Nasikia.
Sasa hivyo kwa hivyo chagua jina. Hapa nyuma nayo inasumbua mic. Chagua jina ambalo unalipenda katika Uislamu na ujue kwamba sote hapa kama Waislamu, wangapi kwanza wamewakaribisha ndugu zetu katika Uislamu? Unaona hao wote kwa roho safi wamekukaribisha katika dini ya Uislamu, na kuanzia leo watake, wapende, wasipende, wasitake, wewe ni ndugu yao katika imani, wewe ni ndugu yao, na hata kikifanyika chochote hawawezi kulifuta hilo. Sawa sawa? Kwa sababu sisi hatunanga ubaguzi wa rangi bana, tunapendana kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia.
Ni kweli.
Sote ni watu wa moja, na sote hakuna aliye juu ya mwingine kumliko mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum inda Allah atqakum, ate uria mwega uria wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ ũrĩa wetigĩrĩte Ngai makĩria gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No ti atĩ tondũ nĩ arĩ mbeca, kana tondũ nĩ arĩ rĩtwa, kana tondũ nĩ akoragwo na kĩratũ kĩnene, kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ o wothe. Vipi bro? Thai thaiya Ngai thai thayo thayo hingo ciothe. Haya, sawa, nĩwanyita ũhoro ũcio?
Ndanyita ũhoro ũcio.
Kwa hivyo kuanzia leo hawa ni ndugu zako wote na sote ni mandugu, na Mwenyezi Mungu katujalia undugu huo. Si jambo la kujichagulia. Sasa Jina gani wewe unapendelea? Jina ambalo utakuwa ukisikia raha.
Wacha niitwe Abdalla.
Abdallah, mashaallah. Takbir, takbir. Unaitwa Abdallah Kamau. Abdallah u Kamau.
Abdalla Kamau.
Raha iliyoje! Tunaanza tu mkutano kwa sekunde kadhaa, watu wawili tayari wamesilimu. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu athibitishe imani katika kalbi zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuufuata Uislamu katika njia iliyo sawasawa kabisa. Sijui, hebu tuone katika mkutano wetu Waislamu wangapi tumefika siku ya leo, wangapi tunashuhudia neema hizi bana. Waislamu, Waislamu, Waislamu wapi hao? Haya, mikono chini. Sijui Wakristo wanaompenda Bwana Yesu. Mzee wangu, mambo namna gani? Mambo vipi? Ni wewe tu. Wewe sio Mkristo, wewe ni Muislamu. Hebu kuja tusalimiane kakangu, njoo tusalimiane. Salamu ni za Mungu, sote wa Afrika, tena sote binadamu na wote ni wa Kenya. Njoo tujuane babangu, tusalimiane bana. Ukaode kihanya maugaga ũguo. Mambo vipi? Wega biũ.
Ĩĩ.
Wĩtagwo atĩa?
Ũyũ nĩ njĩtagwo James.
Wĩtagwo atĩa?
James.
James. Onani rĩtwa rĩakwa ũngĩrora thĩinĩ wa ID rĩ, rĩthomaga James Mwenda. We wĩtagwo James ũ? Maina. Rĩu Maina rĩ, ta ngeithia mwanake ũyũ wĩ haha ĩ, mũrĩe kĩhanya hanini arabu ũikarĩre hau tũthomwane ndeto igĩrĩ.
Njoo nisalimie pia mimi. Njoo nisalimie pia mimi.
Nataka tuzungumze na wewe tu mambo mawili.
Kidogo tu kwa ajili ya mkutano wa Mungu.
Maina, karibisha, karibisha Maina hapo.
Haya, karibu sana Maina huyu.
Maina, Anasemaje? Oh, hataki kamera.
Oh, sawa sawa sawa, haina shida hiyo.
Oh, sawa. Haya, hebu mpe Maina. Maina, kuhana atia?
Ĩĩ. Ti na ũru mũno.
Thayo mũingĩ. Thayo wa Ngai ũkorwo hamwe nawe.
Nĩguo.
Thayo wa Ngai ũkorwo hamwe nawe.
Ĩĩ.
Ũkauga ĩĩ kana ũkanyendera onani thayũ ũcio ũkorwo naniĩ.
Ona niĩ no nyende ũkorwo wĩ naguo ũngĩmwĩtĩkĩra.
Ĩĩ, ndĩkĩmwĩtĩkĩrĩte na nĩkĩo ndĩ mũithĩramu.
Ĩ?
Ehe.
Atĩ?
Ndĩkĩmwĩtĩkĩrĩte na nĩkĩo ndĩ mũithĩramu.
Ũkorwo mũithĩramu rĩ, ndiũĩ kwĩ mũithĩramu wombirwo arĩ
Ehe. Ndio. Anasema kwamba kuna mtu ambaye aliumbwa tayari yeye ni Muislamu. Ehe.
na kũrĩ mũithĩramu wa kwĩingĩria.
Na kuna Muislamu ambaye amejiingiza.
O ta kũrĩ andũ me Ayahudi na Ayahudi na metagwo thinagogi cia Shaitani.
Ehe.
Ĩni.
Anasema kwamba pia kuna watu ambao wanajiita Wayahudi ambao sio Wayahudi bali wanaitwa sinagogi la nani?
Wayahudi na Shetani.
Haya, safi sana.
Kwa hivyo hata wewe waweza kujiita Muislamu na wewe sio Muislamu, uwe mmoja wa
Ndio. Ehe. Hapana, mimi sina shaka kabisa na Uislamu wangu 100%.
Ehe.
Nimekuhakikishia na nikakwambia, na ndio maana nikawa kifua mbele nimesimama hapa kama Muislamu.
Ehe.
I am representing Islam.
Ehe.
Wewe ukiniangalia hivi tayari mimi nimeshakuonyesha wazi dalili kwa umbali kwamba mimi ni nani?
Ehe. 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 Kama umeniambia wewe ni Muislamu, hebu niambie Muhammad ni mtumwa?
Ndio. Ndio.
Ni mtumwe?
Muhammad ni mtume?
Ehe.
Ndio swali lako. Mimi nakujibu kwa kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Eh. Sio Qur'ani.
Ndio.
Kwanza nijibu niambie ni wewe.
Nataka nikuonyeshe ushahidi. Nikuonyeshe ushahidi.
Yeye ni mtumwe. Haya, sawa sawa.
Nisikuambie maneno yangu.
Toa haya.
Haya, sawa, mpe huyo.
Na unitolee kwa Qur'ani na unitolee kwa maandiko.
Ndio. Haya, ndio hiyo.
Tusikie kama yeye ni mtumwa wa Mungu.
Ni haya, mpe huyo.
Haya, safi.
Unayo?
48:29.
Haya, safi sana.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nasema
Ndio.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ile ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ucio iyo nĩ ndungata ya Ngai. Ehe.
Na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Mbele Mpe maiki.
Hebu nisomee.
Nĩwaigua Qur'ani ũrĩa kwanja ĩrauga?
Amba ũthikĩrĩrie ngwĩre.
Qur'ani nĩwaigua ũrĩa yauga?
Nĩ ndaigua Korani ũrĩa ĩroiga ĩ.
Yauga atĩ Muhammad no Wow.
Atĩ nĩ mũtũmwo ĩ. Ta kĩnjĩ wa Ngai ĩ.
Wow.
Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, atũmĩirwo ha?
Yes. Ehe.
Ũndutĩre harĩa atũmĩirwo ta ũrĩa Musa etirwo kĩhinga-inĩ akĩarĩrio nĩ Ngai, ũnyonie harĩa etirwo nĩ Ngai nĩgetha akorwo arĩ mũtũmwo.
Mupe huyo 758 Qur'ani.
758 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema 758, wacha tumkamatie mzee wetu.
Ndio. Ndio.
Safi, niko pale, nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema sema ewe Nabii Muhammad.
Teremka. Sema. Sasa Muhammad mutume mũrekio Muhammad arerwo atiriri, uga umere atiriri. Ehe.
Walikuwa na Mungu wapi?
Nasema
Hebu nionyeshe pahali walikuwa na Mungu, aliitwa na Mungu akaambiwa kuja kama vile Musa aliitwa.
Sasa mimi nakwambia aje, Mwenyezi Mungu kamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam
Hebu msomee Qur'ani 98 na kusomea pole pole mzee, tena hata usiwe na mbio, hapa ushafika. Sawa sawa, hapa tunapitia chuoni pole pole. 98:1 Qur'ani
68
98.
wa 90.
Naam,
Jua Kiswahili nayo 90.
90 60
98.
90 60. Tumuonyeshe Bwana Maina anashangaa, anashangaa kwani Mtume Muhammad katumua wapi? Aha,
Sasa tunasema 98.
ndio. Maelezo
O 98 maelezo. Sasa tunasema
tumetangulia kusema.
hiyo ni 96.
Ehe, twende sasa.
96:1. Sasa tunasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema tumetangulia kusema katika Suratul Adhuha maelezo ya nambari ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Safi. Ndio, ndio, ndio. Nĩwaigua mũreki ũcio nĩ agwetwo hau Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume
atanatũmwo rĩ, ehe,
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi
arĩ na kĩeha kĩingĩ mũno
kwa kuona jamaa zake
nĩ ũndũ wa kuona andũ ake morĩte.
katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ehe, nake ndoĩ ũrĩa angĩhota kũmaruta nduma-inĩ ĩyo.
Mwishowe akahamia
Ndio, agĩthamĩra kĩ?
karibu na Maka,
Ehe, agĩthamĩra ngurunga-inĩ hakuhĩ na Maka.
akawa na abudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu
Ehe, ndio, agĩthiĩ na mbere na gũtumbunyĩka ngoro akĩhoyaga Ngai. Ehe, amuonie njĩra ya gũtongoria andũ.
amuonyeshe njia ya uongofu.
Ndio,
Basi siku moja alipokuwa katika pango
ndio, mũthenya ũmwe arĩ ngurunga-inĩ icio rĩ, etagwo Jabal Hirai hakuhĩ na Maka, thĩinĩ wa kũhoya gwake, ndio,
la Jabali Hira karibu na Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika Jibrili
akĩmumĩrĩra maraika wetagwo Jibrili.
akamwita akamwambia,
Akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ,
ewe Muhammadi, mimi ni Jibrili na wewe
we Muhammadi, ndio, ye nĩ Jibrili, nawe mũrekio Muhammadi,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
we mũnabii wa Ngai thĩinĩ nĩ ũndũ wa andũ othe.
kwa viumbe.
Mpatie mic.
Koguo ndetirwo nĩ Ngai nĩ kumĩrwo aumĩrirwo nĩ mũraika.
Ngũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũraika aumĩte igũrũ okaga thĩ na watho waũ?
We mũraika atũmirwo nĩ Ngai no Musa agĩtwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai augaga nĩwe wetire Musa, Musa akĩmwĩra ũka haha kĩhinga-inĩ. Na kĩhinga kĩu gĩakanaga mwaki.
Nĩma?
Na thikĩrĩria reke ngwĩre.
No rĩu ĩ, ndio, ndio, nĩ handũ nĩ hatheru nĩ ũndũ wa
Na akĩrwo atĩrĩrĩ, ruta iratũ ĩ, hau ũrũgamĩte rĩ, nĩ hatheru. Ngai akĩona Muhammad ndekũmũtũmĩra mũraika ndekũmwĩta.
aca. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ arĩ ũhoro wake wa gwĩka maũndũ make, nona na ndekaga maũndũ mothe mahanaine, nona nĩ wa ciama Ngai, na akĩenda rĩ no atũmĩre nginya mahiga makwarĩria, nĩma?
Ĩ, ĩ, ĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ.
Ũguo nĩ njũĩ.
Mungu anazo njia tofauti tofauti za kufanya mambo.
Nĩthikĩrĩrie ngĩkwĩre.
Sasa katika hili tulia, katika hili mtume alitumwa akaletewa wahi, akaletewa ufunuo, akireherwo ũguũrĩrio ũcio.
Kitabu gani msomaji?
Biblia hii.
Haya, endelea. Uislamu.
Uislamu ni neno la Kiarabu
Uislamu Mwadhe, Waislamu ni neno la Kiarabu. Endelea.
linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Linalomaanisha Endelea kabisa. Endelea.
Wafuasi wake Waislamu.
Waislamu, endelea.
Muislamu mweusi, nasema
Hapana, umeruka, umesoma vibaya msomaji. Omari, saidie pale. Uislamu, Uislamu, Uislamu.
Haya, Uislamu.
Naam, umefika Uislamu.
Ehe. Inasema Muislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha mtu aliyejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea. Endelea.
Mfuasi wa Uislamu,
Mfuasi Uislamu.
Muislamu, Muislamu mweusi katika mwaka wa miaka 1960 inasema Uislamu.
Muislamu. Muislamu mweusi. Ndio nilikuwa nataka. Endelea.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha. Endelea kabisa.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojulikana imani katika Allah.
Inayojulikana imani katika Allah. Endelea.
Inasema
Inasemaje?
kwamba ni tazama Elohim,
Kwamba tazama Elohim. Endelea kabisa.
kwamba ni Mungu wa pekee.
Endelea.
Uislamu ni dini
Hebu sikiliza mzee, Uislamu ni dini.
iliyoenea duniani iliyoanzishwa.
Unasoma kitabu gani?
Biblia inasema iliyoenea duniani
Endelea. Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa.
iliyoanzishwa na mtume
Hebu sikiliza Biblia mzee, na mtume nabii wa Kiarabu mpe mzee.
nabii wa Kiarabu Muhammad anaye.
Kumbe Biblia pia inakubali mtume Muhammad ni nani?
We, sikia. Sikia.
Nasikia sana.
Dini sio mpango wa Mungu.
Mimi sijakwambia mambo ya dini. Na
Ngoja nikueleze.
ngoja.
Nimesikia Muislamu ni dini.
Kabisa ni dini.
Kwa hiyo hiyo ni dini.
Alafu kama Muhammad ni nani?
Sikia. Na umesema
Mzee. Mzee.
vizuri sana. Hii Biblia hii, hata hii unasoma hii, ni ya dini ya Muislamu.
Naam. Hiyo ni Biblia ni ya dini ya Kiislamu.
Hii ni hata hii unasoma ni ya dini ya Kiislamu. Na
Mwalimu, hebu chukua maiki.
dini ni mpango wa dini hiyo. Ndio sasa hii imeandikwa kulingana na mpango ya dini ya Kiislamu.
Haya. Hebu muoneshe. Mwalimu, umesema Biblia ama umesema Qur'ani?
Inasema Biblia.
Hebu msomee kitabu cha Yohana 3:16 kwa hiyo Biblia.
Yohana 3:16.
Naam, inasemaje?
Naam, inasema hivi, wacha tufike apate kuona katika kitabu cha Yohana 3:16.
Inasemaje?
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii. Hiyo ndio Biblia ulisoma ya kwanza.
Ndio hiyo hiyo.
Haya, mpe mzee.
Anayo.
Hiyo andiko ni ya Biblia ya Kikristo ama ya Kiislamu?
Acha nikueleze.
Mzee.
Umesema Yohana 3:16.
16. Hiyo ni ya Kikristo ama ni ya Kiislamu?
Sikiza nikueleze.
Nijibu tu mzee.
We, Kristo ni nani?
Kristo ni nani? Kabla sijakujibu Kristo ni nani, Biblia ambayo tumeisoma hiyo sahi, aya nimeisoma ni aya ya Kiislamu ama ya Kikristo?
Haya, acha nikujibu.
Nijibu.
Hii Biblia ni ya dini ya Kiislamu, lakini wakaandika hiyo maneno ya Yesu kwa sababu wanajua hiyo maneno iko kwa Biblia ile ingine.
Ala. Oh, kwa ile Biblia ingine.
Wasikia? Kwa sababu watu wanaelewa, mkisikosa kuandika hiyo haiwezi wakaingiana na nyinyi, wataona kwamba nyinyi mko Kando.
Haya, kutoka. Aya, aya, tulia mzee, nimekuelewa mzee, nimekuelewa na nimesoma kitu kwako leo, ni kwamba Wakristo hawana Biblia, Waislamu Biblia zote, Qurani zote, kumbe ni za Waislamu.
Kwa hivyo acha nikueleze. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. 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 Hizo za Waislamu
Wakristo hawana kitabu.
wako na kitabu yao, ni ile hizo zote zima nasomaga.
Kitabu chao ni gani? Ustadh Abubakar, je, Yesu Kristo ni nani?
Sikia, sikia, nakwambia hizi za Waislamu ni ile wameongea, wameandikwa kulingana na dini hiyo.
Leo jambo.
Mzuri.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina.
Maina. Maina, wewe dini yako umesema dini gani?
Mimi sina dini.
Hauna dini.
Mimi sina dini.
Na Yesu?
Eh?
Na Yesu
Yesu sijui ni nani.
alikuwa hana dini pia?
Eh?
Haujui Yesu ni nani?
Sijui Yesu ni nani. Pengine unieleze.
Mpatie huyo.
Ehe.
14:6 Yohana.
Aya 14:6 Yohana.
Ehe.
Yaani hamjui Yesu huyo.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi? Mashaallah, mashaallah. Wakristo wangapi tuko nao hapa Wakristo kweli? Huyu ndugu yangu niko naye hajui Yesu. Kwa hivyo si Mkristo, ni kumaanisha ni Myahudi. Teremka.
Aya inasema hivi 14:6 kitabu cha Yohana.
Ehe. Maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ndiyo. Ehe. Eh. Ndiyo. Ila mpe.
Anayo.
Wacha nikueleze brother, na nikujibu hiyo swali yako. Wewe una baba yako?
Mimi.
Eh.
Si ndio?
Na uko na mama yako?
Si ndio?
Hebu kwanza nionyeshe huyo waniambia anasema hivyo, alizaliwa na nani na alitoka wapi?
Eh. Mpe huyo.
Na alitumwa na nani?
Mpe huyo. Mathayo 1:18. Mathayo, kumbe mzee si Mkristo eh?
So Mkristo.
Oh. Na si Muislamu eh?
Na si Muislamu.
Sasa tutamfundisha na kitabu gani? Kwa maana kitabu yake haipo hapo. Teremka.
Haya.
Inasemaje?
1:18 kitabu cha Mama Mathayo.
Ehe.
Inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maria mama yake anayo.
Mpe. Mama Yesu anaitwaje?
Anaitwa Mariamu.
Eh.
Inasema Mariamu.
Eh.
Hebu utoa haya Isaia 9 kuanzia mstari wa 9 tusikie kama Mariamu alizaa Yesu.
Ala. Hebu subiri kwanza kabla mpatie, mbona unanishangaza? Nauliza hivi.
Hebu soma tusikie.
Subiri kidogo. Unaamini kitabu cha Mathayo?
Eh?
Unaamini Mathayo?
Kwani Biblia mimi ile mimi nasoma iko na Mathayo.
Iko na Mathayo?
Na Mathayo alikuwa mtumishi wa Mungu.
Nifungulie Biblia yako, funga hiyo, fungua yako, fungua Biblia yako.
Yangu nimefungua saa hii, nimeanza hapo hivyo, nimefungua na nitakujibu yote swali hiyo unaniuliza hapa.
Hiyo iko wapi yako?
Iko hapa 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 ndani.
Wapi? Kwa hivyo una roho?
Eh?
Wewe uko na roho?
Roho ni nani? Roho ni Mungu.
Mimi nakuuliza uko na roho?
Mungu ndiye roho, sio mimi.
Sasa umesema uko nayo wapi?
Mimi niko naye hapa kwa mwili yangu.
Hebu nionyeshe.
Eh?
Nionyeshe.
Utaiona kwa kusoma, kwa kusikia.
Oh, kwa kusoma.
Nitakuonyesha ujue iko hapa, nitakujibu hiyo maswali yako.
Sasa haya, ngoja kidogo. Kama iko hapo, baba ya Yesu anaitwaje?
Ehe. Eh? Ni baba ya Yesu.
Eh.
Yesu simjui, hata sijui baba yake ni nani.
Sasa tutakufundisha nini hapa? Hebu mpewe mic.
Ehe.
Kama hujui Yesu, hujui baba ya Yesu, si tunashangaa sana. Ndugu yangu jambo bro. Vipi? Ehe. Josefu, sogea karibu na mimi, sogea karibu na mwalimu. Don't worry, usiniogope. Joseph, jambo. Jambo. Uko pamoja ama uko peke yako? Uko pamoja? Hebu nani kusalimie kama uko pamoja mko wote. Eh. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo. Jamani, mbona sio ni Wakristo hapa? Wote ni hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mashaallah. Wakristo wa kweli. Sasa tulia tu, tulia tu hapo. Asante. Brother and sister, hamjambo. Naomba kuwasalimieni jamani, mbarikiwe sana. Nyote wawili. Nyote wawili. Eh? Nani? Njoo nikusalimie brother. Kuja kidogo kaa nini? Na wewe mngoje msiende bana, naona mmetoka boli. Yes. Vipi bro? Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani? Mimi naitwa Lashi. Lashi ndio jina lako ama? Ndio jina lako? Asante. Hebu Lashi msalimie kijana kidogo. Hebu muondokee kidogo nipe zawadi Lashi aende nao. Karibu Lashi, dakika moja nimpe zawadi.
Mzee simpati. Asante. Ujambo? Jambo. Asante. Dada, na wewe pia ndio njoo kama una jambo lako nikuulize, kupe zawadi. Mkaribishe dada hapo. Mwalimu, mkaribishe.
Haya, karibu dada.
Mkaribishe dada.
Njoo dada.
Haya, mpe lashi, mpe lashi.
Haraka, haraka.
Kaa pale nakuita na kusilimisha sasa hivi. Lashi, ujambo?
Jambo.
Ndio umesema wewe ni Muislamu sio?
Mimi ni Mkristo damu.
Wadhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, House of Yahweh, ACK, Kaboronokia, SDA, Seventh Day Adventist Church.
SDA, SDA, SDA. Naam.
Kwa hivyo nikikuuliza dini yako dini gani, unaniambia dini yako ni?
Mimi ni Mkristo.
Oh, sio Seventh Day. Asante sana. Mama ananiambia wewe ni Seventh Day. Sasa una swali yote ya kuuliza Waislamu?
Mimi hata sina maswali.
Hauna maswali? Asante sana. Mimi na swali moja kukuuliza.
Ulize tu.
Wewe unaenda siku gani kanisani?
Nenda Jumamosi.
Jumamosi. Kwa hivyo wewe ni Msabato.
Kabisa.
Asante, mpe nikusalimie kidogo alafu nikupe kijana. 31:13 Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka 30 na ngapi mwalimu wangu?
Ndio. 31:13.
31:13.
Changamka haraka naondoka ndugu yangu, nataka kuondoka.
Siondoke. Acha nifike hizo nyanja. Kitabu ni cha Kutoka 31:13.
31:13. Nakupata mwalimu.
Naam, inasema 31:13 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenyu nyote.
Ndio. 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 Kati katika mpe.
Ana
Mungu anamwambia Musa, kisha wewe Musa nena wewe na wana wa Israeli. Kweli si kweli?
Na hiyo.
Ya kwamba Waisraeli wanashika sabato za nani? Za Mungu. Kwa kuwa hiyo sabato ni ishara kati ya Mungu na Waisraeli. Kweli si kweli?
Kweli.
Na wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Kwa hivyo kumbe sabato haikuhusu. Sabato haikuhusu.
Inanihusu, lakini sasa si tunaabudu tu Mungu mmoja.
Mungu gani?
Mungu aliye juu.
Anaitwa Yesu.
Mungu.
Oh, Mungu sio Yesu. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Yesu ni mwana
Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mama yake anaitwaje?
Mama yake ni Mary.
Mary. Asante. Kati ya Mungu na Maria, nani aliyemzaa Yesu?
Ni Mary.
Kwa hivyo ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Mungu alitumwa
Ndio nauliza. Nimekuuliza swali nyepesi, hebu sikiza.
asanteni.
Mkaribishe dada hapo kidogo nimsalimie. Dada, naomba kusalimia tafadhali.
Njoo, njoo. Njoo kaa hapa.
Karibu. Karibu dadangu. Aketi dakika moja tu, only one minute dadangu, dakika moja tu. Hata mtoto wako ni wa baraka. Dada, ujambo?
Nataka kukujibu
Unaitwa nani?
Lucy.
Lucy. Unataka kunijibu eh? Haya, nijibu.
Yesu alizaliwa na Maria, lakini
Ndio.
alizaliwa na Maria. Yani Maria alibarikiwa
Oh, Maria alibarikiwa na nani?
na Mungu,
Kwa hivyo Yesu ni baraka kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Si mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Maria.
Oh, si.
Kwake yeye Maria akawa mwanadamu.
Ndio, kwa hivyo ni mtoto wa Maria, sio wa nani?
Ni mtoto
Abu, wacha nikupe Abu kidogo. Abu msalimie hapa. Short and clear.
Habari yako ndugu yangu?
mzuri
Salama kabisa. Wewe unasema Yesu ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Yeah.
Sasa labda pengine nikuulize, Yesu akimuona Mariam anamhitaji?
Aha. Mama,
Mariam naye akimuona Yesu anamhitaji?
mwanawe,
Yesu akimuona Mungu anamhitaji?
baba,
Mungu akimuona Mariam atamhitaji?
mtoto.
Mungu akimuona Mariam atamhitaji?
Si ni mfuasi wake?
Wewe umesema kwanza, nimekuuliza hivi, Yesu akimuona Mariam atamhitaje?
Ni atamuita ni mfuasi wa Maria yeye mwenyewe.
Mariam ndo aliyemzaa Yesu, sawa?
Yehe. Aha.
Sasa Mariam akimuona Yesu atamwitaje?
Mwanake,
Yesu naye akimuona Mariam atamwitaje?
mamake,
Mariam sasa, Yesu akimuona Mungu atamwitaje?
baba.
Mungu sasa na Mariam, kwa sababu wao ndio, yani wewe unasema Yesu babake ni Mungu, sawa?
Aha.
Sasa Mungu akimuona Mariam atamwitaje?
Ni mfuasi wake.
Sasa si unaona hata wewe mwenyewe huwezi jimsikiza Yesu kwanza, Ni mtoto wa Mariam. Yesu ni mtoto wa Mariam, baba mlezi wa Yesu ni huyu hapa. Mpe huyu. Nipige 4:22 Luka.
4:22, kitabu ni cha Luka.
Cha Luka. 4:22 Luka.
Haya. Kitabu cha Luka.
Yaani Yesu ni kiumbe Mwenyezi Mungu kama mimi. Twende vitu mwalimu.
4:22.
Safi.
Inasema wakamshuhudia wote,
Wakamshuhudia wote waliomwona Yesu,
wakayastaajabu maneno na neema yaliyotoka kinywani mwake,
Safi. Yaliyotoka katika kinywa cha Yesu, wakisema safi, huyu Yesu Mpe huyu.
wakisema, huyu si mwana wa Yusufu? Ana
Baba mlezi wa Yesu hapa duniani alikuwa anaitwa nani?
Joseph.
Yusufu, sawa? Sasa sisi pamoja na Yusufu pamoja na Yesu sote ni viumbe wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sikuwa eti Mwenyezi Mungu ndo katuzaa. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sio dadangu hapo wewe ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwanza tupe qualification, kipi kinachomfanya Yesu mpaka wewe unamuita Yesu ni mtoto wa Mungu? Yaani kubwa zaidi ambalo linamfanya wewe ukiona Yesu unasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Jambo kubwa gani ambalo unaweza kuelezea mkutano?
John 3 verse 16.
Haya. John 3:16 nasema Mungu alipenda ulimwengu. Twende.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Safi. Twende. Aha. Safi. Mpe.
Ana
Hayo maneno nani aliyozungumza?
Ni Yohana.
Ni Yohana. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na nini?
Uzima wa milele.
Imetaja Yesu. Hiyo andiko imetaja Yesu.
Sisi wote tunajua Yesu alikuwa mtoto wa
Mungu. Hiyo andiko, kwa mujibu wa hiyo andiko inazungumza kwanza ni past tense. Mungu aliupenda ulimwengu.
For God so loved the world that he gave his only begotten son.
Aha.
His only begotten son ni nani?
Sasa ukisema kwanza, umekuja vizuri. Ukisema kwanza huyu ni mtoto wa pekee, kuko na mtoto mwingine ama mtoto ni mmoja?
Aha.
Ukiambiwa mfano huyu ni mtoto wako, sawa? Hatulia tu. Ukisema huyu ni mtoto wangu wa pekee, sawa? Alafu kupatikane, yani utakuwa ni huyu peke yake ama kutakuwa na mtoto mwingine?
Kutakuwa na wengine.
Kutakuwa na wengine.
Yeah.
Kwa hivyo huyu atakuwa sio pekee, Sasa mimi ndo nimeuliza, wenyewe wamekuja vizuri pale, nimesema yani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Si wa pekee. Lakini
Na katika mtoto wa pekee unasema ni Yesu, kumbe Mungu ako na wengine.
ni Yesu. Ako na wengine
Sasa huyu atakuwaje ni wa pekee?
ni wa pekee kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tena akakufa msalabani kwa ajili yetu sisi.
Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe unasema Yesu akafa msalabani, si ndio? Kwa hivyo huko tunatoka kwa kuwa ni wana. Wewe unasema Yesu kafa msalabani?
Haya, tusome Yohana, John 3:2.
Uko na andiko lolote? Atulia tu. Uko na andiko lolote linalothibitisha Yesu kafa msalabani?
Iko.
Gani? Unaweza kutusaidia hilo andiko, Yesu kafa msalabani, utupe cash cash bila hiyo andiko kugongwa na andiko nyingine. Uko nalo?
Sijaishika.
Hujaishika.
Yeah.
Oh.
But iko kwa Bible, iko.
Iko kwa Biblia.
Tulisoma hata shuleni.
Labda useme tu inasemaje, tunakusaidia. Sema tu hiyo andiko nasemaje, sisi tunakusaidia hapo. Vichwa vyote hivi.
Ona ile ya Easter. Si nyinyi Waislamu mnafunga saa hii, si ndio? Sisi Wakatoliki mnafunga. Sisi Wakatoliki tunafunga.
Oh, sawa.
Yeah, sisi wa Christians. Si Christians.
Haya, asante Sheikh Abu. Dadangu, nakubali ya mwana ushaelewa, umeenda kwa msalaba. Umetoka kwa msalaba, umekwenda kwa nyinyi wa Katoliki pia mnafunga. Sawa eh? Hebu umesema wewe ni Mkatoliki. Kuna ile sala ya Maria, sijui kama unaikumbuka. Inasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao tumbo lako amefanyaje? Amebarikiwa.
Si wewe na Yesu umebarikiwa kuliko wanawake Wote.
Unaona
Naye Yesu mzao wa tumbo lako.
watu amebarikiwa.
Yeah.
Maria mtakatifu mama wa
Mungu utuombee.
Sasa hebu nikuulize, kati ya Mungu na Maria aliyeumba mwenzake ni nani?
Ni Mungu.
Na wewe unasema Maria ni mama ya nani?
Ya Mungu, ya Yesu.
Ah, si ya nani?
Ya Yesu. Maria ni mama ya Yesu.
Ah, si basi Maria mtakatifu mama wa Okay, na tumepata Mungu, tumepata kwamba kati ya Maria na Mungu aliyeumba mwenzake ni nani?
Mungu. Mungu ndiye aliyeumba Maria.
Kwa hivyo Maria anakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Si mama ya nani?
Ya Yesu. Lakini Mungu yeye mwenyewe alipea Maria uwezo.
Oh, ni kweli alipea Maria uwezo wa kuzaa pasina mwanaume kumgusa, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo Maria hakui mama ya nani?
Anakuwa mama ya Yesu. Si yeye ndiye alimzaa?
Si mama ya nani? Ni mama ya Yesu, si ya nani?
Ni mama ya Mungu.
Asante sana. Hebu nikuulize dadangu, kama Maria ni wake Mungu, sawa eh? Maria ni mamake nani?
Maria ni mamake Yesu.
Sio nani? Sio Mungu, kweli si kweli?
Kwani
Alafu pili, ngoja kidogo. Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria
ya iko?
na sanamu ya Yesu na sanamu ya Josefu.
Iko. Hakuna.
Ya Josefu ndio hakuna eh? Kutoka 21 hadi 3. Haraka haraka mwalimu, sababu ya time. Ini tok finito. Hapo amemjibu mwana akaelewa, si ndio eh? Kwa hivyo kama ameelewa kweli tuelewe huko.
Tabi kabisa.
Maliza.
Kutoka 21 inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasemaje? Ndio. Katika ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Maliza.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote.
Mpe.
Ana
Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Tatumia mic. Na nyinyi kanisani mmefanyaje?
Hiyo si sanamu.
Hiyo ni nini?
Okay, ni sanamu lakini tuna pass prayers zetu like
Kwa sanamu. Ndio mimi nakuuliza hivi. Kwa hivyo ni nini hiyo? Ni sanamu sio sanamu? Kosa la pili hiyo. Katika kanisa mnakunywa, ngoja, kanisani mnakunywa divai ya mkunywi?
hiyo si kosa. Asi hatukunywi.
Hamnywi divai na mwili wa Yesu?
Tunakula mwili na kunywa damu ya Yesu.
Alafu damu ya Yesu inaitwaje?
Divai.
Okay, kumbe mnakunywa divai kanisani, kweli si kweli? Mpe huyo 9:1-20, 9:20 Mwanzo.
Haya 9:20.
Ngoja kidogo nikupe Saidi eh. Kuna nataka kusalimia tu Saidi. Keti chini dakika moja.
9:20 Mwanzo inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Ndio. Ndio. Nuhu akaanza kuwa mkulima. Akapanda mizabibu. Ndio. Mpe.
Ana
Mwache mtoto chini brother, mwache mtoto chini eh. Siku hizi watoto ni gharama eh. Dadangu. Nuhu akawa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akafanyaje?
Akalewa.
Kumbe divai inafanyaje?
Inalewesha.
Inalewesha. Kinacholewesha kinaitwaje?
Divai.
Kwa lugha nyingine?
Wine.
Kwa lugha nyingine Kiswahili?
Pombe.
Kumbe kanisani mnakunywa nini?
Hapana.
Mpe utakibi. Mpe mic. Dadangu, hebu nikuulize, divai unapewa glasi moja?
Hapana.
Unapewa kiasi gani?
Hiyo siwezi jibu.
Hawezi jibu kwa maana ni tembo. Kanisani wanakunywa tembo.
Hapana, hatukunywi tembo.
Inaitwaje?
Divai si pombe.
Mpe 9:20 Mwanzo hapo.
Haya 9:20 Mwanzo inasema, kitabu ni cha Mwanzo 9:20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Inasemaje? Ndio. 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 Mpe.
Anaye
Dadangu, Nuhu akanywa divai akafanyaje? Si Nuhu wa Qur'ani, Nuhu wa Biblia. Akanywa
Kwa nini si Nuhu wa Qur'an?
wa Qur'ani hawezi kunywa pombe.
Nuhu, Biblia ni moja. Nuhu ni Nuhu.
Ndio.
Hakuna venye unaweza niambia ati Nuhu wa kujenga ark, kuna Nuhu wa Waislamu na kuna Nuhu wa Mungu.
Ndio nasema hivi, Nuhu ni yule yule alijenga safina, lakini Nuhu wa Biblia alijenga safina lakini alikunywa pombe.
Na Nuhu wa Waislamu, ulijuaje?
Hakunywa. Sasa umesema dini yako dini gani?
Dini yangu ni Katoliki.
Wewe ni Katoliki.
Yeah.
Asante. Unaenda kanisani siku gani?
Jumapili.
Jumapili.
Aha.
Naona kidogo muda si ndio utatupa kisogo ama namna gani mwenje?
Na unataka kusema kwa Biblia imeandikwa tuende kanisani siku ya Sabato.
Sasa Siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku ambayo umejitengea yako wewe mwenyewe kupumzika.
Asante. Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
4:16 Luka, alafu sijui kamera inaniangalia au inafanyaje? Imejaa?
4:16 kitabu ni cha Luka. Aya sidakta inasema hivi.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, ndiyo kama mpatie dadangu, my sister.
Haya dada.
Yesu siku ya Sabato aliingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Na wewe Jumapili unakwenda wapi?
Kanisani.
Sinagogi nini maana yake? Ndio, naomba ndugu yangu yuko hapo nyuma kidogo, hatujakualika. Nasema hivi, nini maana sinagogi?
Ni temple.
Temple. Wewe na Biblia nani waliongoza Roho Mtakatifu alipoandika?
Nani?
Wewe na mimi na Biblia nani kweli?
Roho Mtakatifu.
Mimi na wewe na Biblia ya kweli ni ipi?
Biblia ndio kweli.
Ukurasa 1229, muoneshe maana sinagogi.
Haya dada, angalia.
Angalia hapo dadangu.
Jina sinagogi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Dadangu, sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni temple in real English.
Biblia imesema hapo sinagogi msikiti, kweli si kweli?
Ona, hii Biblia imeandikwa na wanadamu.
Aha. Na wewe hiyo temple imeandikwa na kina nani?
Imeandikwa na synagogue ni temple.
Imeandikwa na nani hiyo?
Imeandikwa na binadamu, imeandikwa na mwanadamu.
Oh, sio Mungu eh?
Imeandikwa na mwanadamu ambaye aliongozwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho akasema sinagogi inahitaji kwa Kiswahili.
Wewe, mimi naongelelea Biblia.
Ndio hiyo, hebu muoneshe kitabu gani hiyo?
Verses.
Muoneshe kitabu gani hiyo?
Naongelelea verses of the Bible.
Mwalimu, hebu subiri.
Si translation, si translation.
Nasema hivi, ni tafsiri ya kitabu gani?
Wacha nikwambie venye mimi naelewa. Translation can be done, yani translation inaweza fanywa na njia mingi, inaweza kuwa na maneno mengi.
Asante.
So wenye waliandika, mimi naamini maandiko ya Biblia.
Asante, maandiko ya Biblia, sawa eh? Mpatie huyo. Andiko la mwisho 21:12 kutoka Mathayo
21.
12. Mokorino ni atia utiri na huru nigeithie. Leo tuna bahati kupata Wakorino bana. Sijui abu unafanyaje huko? Unioneshi Mokorino bana, ningemsalimia bana. Mokorino rafiki yangu. Soma haraka haraka.
Haya 20:12 kitabu cha Mathayo.
Wawili tayari Waislamu wawili wamesilimu. Wale wamesilimu wawili wako ngapi? Ule mmoja amesilimu na ule mwenzake yuko wapi?
Ameendea maziwa.
Ameingia maziwa eh? Teremka.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Akamwambiaje? Imeandikwa. Ndio. Mpatie.
Anayo.
Maandiko yanasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala
Nyumba ya sala. Wakati huo Yesu ametoa meza na nini?
na vitu
Na viti, si ndio eh? Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haina meza na nini?
Walikuwa wanafanya biashara, si meza na viti.
Ndio, sikatai. Sikatai, hebu subiri.
Meza na viti sio shida.
Alitoa kweli, alitoa makutoa
Alimwaga hiyo Hapana, hakumwaga meza na viti.
meza na viti. Mrudie tena.
Alimwaga ile chakula,
Akapindua, subiri, akapindua. Hebu nikuulize.
akapindua meza na viti, sijakataa.
Kwa nini alipindua? Kwa nini alipindua?
Hakutupa nje.
Alipindua kwa nini?
Juu ilikuwa inauziwa hizo vitu za biashara.
Hebu muoneshe alikuwa anauziwa nini? Ufunuo 11:1 aya mwisho tufunge.
Haya, kitabu ni cha Ufunuo Yohana wa Zebedayo 11:1. Inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja wake akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu ya na hao wasujudio humo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe katika hekalu watu wanafanya nini?
Hata sisi tunapiga magoti.
Ngoja, wanasujudu, wanafanyaje?
Na sisi tunapiga magoti.
Lakini hawa walio katika hekalu wanafanyaje?
Wanasujudu.
Kusujudu maana yake kuweka kichwa wapi?
Si hata sisi tunapiga magoti na tunaomba.
Ngoja, kupiga magoti tofauti. Kuweka kichwa wapi?
Tunaketi, lakini kuna masaa tunapiga magoti tunaomba.
Haya, mpe huyo. Mpe, unaona kidogo muda wetu ndio umetupa kisogo, kwa maana sasa hivi muda wetu wa kwenda kufungua mwadhini, yani kufungua imefika. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia haki tukaifuata, na pia vile vile atujalie kuwa ni wenye kusikia shari tukaiepuka. Tunaomba siku nyingine mtakuja kuuliza maswali. Leo kidogo tumefunga kwa ajili ya muda, tafadhali.